Asifiwe. Basi nitumie fursa hii kukukaribisha tena wewe ambaye unatusikiliza asubuhi hii ya leo. Inawezekana ndio umefungua redio yako, ama ndio umeingia kwenye channel ya YouTube, ama ndio umefungua TV yako. Hii ni ibada ambayo inaletwa moja kwa moja kutoka kwenye usharika huu wa Kijitonyama, usharika ambao unaongozwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na haya ni masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Asubuhi hii nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba na mchungaji Dr. Eliona Kimaro, namna ambavyo Mungu amempa neema ya kufungua moyo na kuhakikisha kwamba ufunuo ambao Mungu amempa ndani yake wa kupeleka injili kwa mataifa yote anaendelea kuufanya na kuufanya kiuhalisia kabisa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana baba, tunakuombea na Mungu aendelee kukupa maisha marefu. Sisi kila wakati tunaendelea kukumbuka katika madhabahu hii ya Bwana juu ya ufunuo mkubwa ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kazi hii ya kitume na kazi hii ya kupeleka injili ulimwenguni kote. Ndugu yangu na rafiki yangu ambaye unanitazama jioni hii ya leo, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio, tumekuwa na wiki nzuri, wiki ya mwisho kuelekea wiki ya Pasaka, na tumekuwa na somo ambalo Mungu ametupa kwa neema yake, somo nzuri la kuangalia kwamba unafanyaje, unaombaje au unafanyaje katikati ya hali ngumu yenye maumivu ya ndani. Sio tu hali ngumu ya kawaida, lakini hali ngumu yenye maumivu ya ndani. Kwa hakika hakuna mwanadamu ambaye maisha yake yameenda tu bila kupitia hali ngumu. Huyo mtu hayupo, labda kama umesahau. Lakini kwa vyovyote vile kwenye maisha kuna hali ngumu, na tumekuwa na mambo kadhaa ya kufanya, na Mungu anapotufundisha na kutuambia juu ya wazo hili na jambo hili la nini cha kufanya, maana yake hataki tukae kwenye hali ngumu alafu tuishie pale peke yake. Kama ambavyo tumejifunza huko nyuma na mpaka juzi na jana tukaingia kwenye agenda kubwa sana ya kushughulika na maumivu ya ndani, na tukaangalia reference, marejeo yetu kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo na jinsi ambavyo injili zote zimeandika, hizi synoptic gospels, injili zote Mathayo, Luka, Yohana na Marko zimeandika juu ya pito gumu ambalo Yesu alilipita pale Getsemane. Na hata watu wametunga nyimbo nyingi sana kuhusu Getsemane. Hata ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Tumwabudu Mungu Wetu na vitabu vingine vimezungumza juu ya Getsemane. Na Getsemane si mahali pepesi. Getsemane ni mahali pa wale ambao uliwategemea kuwa marafiki zako wakakuacha, na hata pengine wale watu ambao walikuwa ni marafiki zako wa karibu wanaweza wakaungana na maadui zako kwa ajili ya kukuvuruga kabisa na kukuharibia maisha yako. Na baba mchungaji alizungumza juzi juu ya Getsemane, mahali pa address yako, kwamba unaweza ukaipoteza address yako Getsemane. Na tukawa tunajiuliza hivi Yesu asingevuka Getsemane angeitwa nani? Leo hii tunamuita mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu huu, kwa sababu alishinda pale Getsemane. Ushindi wa Yesu ulianzia mbali, toka kule alikojaribiwa katika zile siku 40 alipopandishwa na Roho Mtakatifu ili apate kujaribiwa, na akashinda, hata anapoambiwa ya kwamba tazama nitakupa haya yote ukinisujudia. Lakini bado Yesu alishinda hayo majaribu ya mwovu Ibilisi Shetani, na aliposhinda hayo majaribu ndipo alipoingia kwenye kipindi cha kwenda kuomba pale Getsemane, na akiwa anategemea kwamba baada ya Getsemane ataelekea Calvary. Ilikuwa ni system, ni kitu kimepangwa kwa majira na nyakati, lakini eneo la Getsemane sio eneo rahisi. Ashukuriwe Mungu ambaye kwa neema yake katika madhabahu hii umepata ujumbe na ufunuo huu mkubwa wa neno la Mungu juu ya Getsemane. Na hata sasa sijui unapita Getsemane au umeshavuka Getsemane, lakini inawezekana kabisa hujawahi kupita Getsemane kwenye maisha yako. Inawezekana umekutana tu na hali ngumu na umevuka kirahisi, lakini utakapofika Getsemane mkumbuke Yesu.
Usikubali kuharibu address yako, usikubali kuharibu anwani yako pale Getsemane. Kumbuka kuna safari huko mbele, kuna Calvary, kuna kubeba msalaba wa Yesu Kristo mwenyewe ambao Yesu aliubeba kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na baadaye kuiendea ile ndoto ambayo ndio kusudi kubwa lililomleta duniani. Una kusudi kubwa la pale Calvary, una kusudi kubwa ambalo Yesu alishakushindia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama una ndoto kubwa kwenye maisha yako, kuna mahali panaitwa Getsemane. Na tukaziangalia Getsemane zetu ambazo tulizicheki kwenye Biblia na maeneo mbalimbali, na jana jioni tukaomba. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Ninaamini watu wengi wamevuka Getsemane. Na katika wiki hii umevuka Getsemane, wiki ijayo tunaingia sasa kuelekea Calvary, sawa sawa na kipindi na majira haya ya Pasaka. Na pale Calvary yote yalikwisha. Kwa hakika alimaliza. Pale Calvary ni mahali pa kumaliza yote. Hata Yesu alipolia na kusema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, bado mwisho wa siku alimaliza kazi na akasamehe. Na utakumbuka ile pointi ya msingi sana jana jioni nilipozungumza juu ya kuvuka Getsemane, nikasema pia kuna mahali pa kusamehe na kuachilia. Na nimezungumza hiyo kwa msisitizo mkubwa kwa sababu watu wengi sana bado wanaishi na machungu, bado watu wengi wanaishi na watu wengine ndani yao. Lakini tujifunze jambo kubwa la Yesu alipofika pale msalabani. Moja ya kitu ambacho kabla ya kukata roho alikifanya, alisema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo lipi? Hawajui walitendalo lipi? Wametenda kile kitu wakidhania ya kwamba wamemaliza Yesu na wamemaliza kila kitu, lakini kumbe walikuwa wanampeleka kwenye ushindi mkubwa. Afe, kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika nguvu. Afe katika uharibifu, katika hali ya laana na dharau na dhihaka kubwa na kuonekana mtu asiyefaa kitu, lakini mwisho wa siku tukapata ushindi. Kwa hiyo unapokaa katika siku hizi, ikiwa leo ni siku yetu ya 37, kumbuka mambo haya yatakusaidia sana. Jana nilikuambia sana, jambo pekee ambalo litakuwezesha na kukuvusha kwenye haya maisha ni kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo kumbuka mafundisho haya, hatuji tu kusema kwa sababu tunacho cha kusema, lakini ni ufunuo ambao Mungu anatupa kwa ajili yako na kwa ajili yetu pia sisi. Kwanza neno linatuhubiria sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameona ni majira na ni saa ambayo Mungu anataka kukuvusha mahali. Kwa hiyo ninakusihi sana mtu wa Mungu, unapofanya tathmini binafsi kama ambavyo baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro alituanzishia na kuanza mafungo haya siku 40 alipokuwa anafundisha lile somo la tathmini binafsi kule mwanzoni kabisa. Usiipungukie neema ya Kristo, usipungukie neema ya Kristo. Shina la uchungu lisije likanyanyuka ndani yako na kuwasumbua wengi, kwenye kitabu kile cha Waebrania utakumbuka. Kwa hiyo katika kutathmini, ndio maana Mungu ameleta hili somo. Wako watu ambao wamepita mahali pagumu na mahali pa maumivu kwa kiwango ambacho wameshindwa kupata tathmini sahihi, kwa sababu kila akiangalia anaona madeni, kila akiangalia anaona misiba, kila akiangalia anaona shida, kila akiangalia anaona uchungu na huzuni, anajiona kama vile amepitwa, anajiona kama vile hawezi kufanya kitu kingine chochote. Katika kutathmini, unapofika mahali katika tathmini binafsi na unaona uko mahali pagumu, huoni mbele, huoni self, huna self motivation kama ambavyo tumefundishwa huko nyuma, huoni ile thamani yako huku ndani, rudi kwenye hizi pointi. Mshukuru Mungu, achilia sadaka Mungu akikusemesha, lakini mkumbushe Yesu juu ya hali ulionayo. Sorry, lakini kuwa muwazi mbele za Yesu. Be honest in front of Jesus. Kuwa muwazi mbele za Yesu, mwambie Yesu juu ya hali ulionayo. Na nikakupitisha kwenye jambo hili la maumivu ya ndani tangu juzi jioni mpaka jana tulipokuja kulimalizia pale jioni. Na tukafika kwenye kipengele kizuri sana kile cha tatu ambacho kilikuwa na A na B. Ile A ikitueleza juu ya maumivu ya ndani na Getsemane zetu zile, au namna ambavyo maumivu ya ndani yanapita kwa mtu. Na kile kipengele cha B tukaangalia namna ya kuomba. Zile point tunazokupa, maana yetu ni kukusaidia hata unapofika mahali huna mtumishi mbele, huna mtu yeyote wa kukusaidia, una uwezo wa kupitia points zako na mistari ile na ukaweza kusoma. Asubuhi ya leo ni siku nyingine mpya na jambo lingine jipya ambalo Roho Mtakatifu ametupa kwa neema yake litakuwa ni jambo la nne, au kwa kufuatana na mfululizo wa somo hili ni maombi ya aina ya nne, au kitu cha nne cha kufanya unapopita mahali pagumu au mahali penye maumivu makali sana ya ndani. Jambo la nne, mkumbushe Mungu Mkumbushe Mungu uliowekeza kwake kabla ya hali ulionayo leo. Mkumbushe Mungu uliowekeza kwake kabla ya hali ulionayo leo. Pengine kabla sijakusomea hii mistari, nikuambie hivi. Kabla ya hali ulionayo leo, hali ya kutokuweza kuomba tena, hali ya kutokuweza kuendelea mbele tena, kuna maisha ambayo yalipita kabla ya leo. Kama vile ambavyo tunasema siku zote tumekuwa tukifundishwa kwenye madhabahu hii ya kwamba kuna maisha baada ya haya ulionayo leo. Kuna destiny yako na lazima utaifikia. Kuna maisha mazuri sana huko mbele yanayokuja baada ya hali ya leo. Lakini pia kabla ya leo kulikuwa kuna maisha mengine hapa nyuma. Na pengine nitakupitisha kwenye mistari hapa jinsi ambavyo Mungu anatufundisha katika jambo hili. Na jioni ya leo tutakuwa na maombi maalum. Leo ni siku ya Alhamis tena, tutakuwa na maombi maalum ambayo tutaangalia juu ya ukumbusho. Itakuwa ni jioni ya kukumbuka na kukumbukwa. Jioni ya kukumbuka na kukumbukwa. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na Mungu ni Mungu wa haki. Hakuna jambo ambalo limewahi kufanyika kwenye maisha yako ambalo Mungu halikumbuki. Na unielewe kabisa kabisa kabisa, unielewe. Si kwamba Mungu hakumbuki wema na fadhili ambazo uliwahi kuzifanya huko zamani. Mungu anazikumbuka. Sema mazingira magumu yanaweza yakakufanya ukashindwa kukumbuka kwamba kuna jambo lingine ambalo uliwahi kumfanyia Mungu. Na jambo hili tunaweza tukalipata kutoka kwenye mfano wa ndugu yetu Mfalme Hezekia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 20, Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza na mstari mpaka mstari ule wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Na Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Habari hii ya Hezekia si habari ngeni kwako, na wengi tumekuwa tukiimba kwamba Hezekia alipougua Mungu alikuja kumuongezea miaka 15. Lakini mimi nilikuwa nataka uone kwenye ule mstari wa 3 maombi ya Hezekia. Maombi ya Hezekia. Na kabla sijakuonyesha kwenye huo mstari wa 3 maombi ya Hezekia, nitaka nikuonyeshe hali ngumu kwa Hezekia ilikuwaje. Hezekia ni mfalme. Mfalme ameugua, yuko ikulu, hali yake ni mbaya, ana maumivu makali. Kumbuka tulikotoka, nilisema maumivu ya nje yanaweza yakasababisha maumivu ya ndani. Mtu ambaye ameugua kwa muda mrefu, madaktari wameshindwa na imefika mahali hawawezi kumsaidia tena, amerudi nyumbani, maumivu yamemchosha, pengine ameugua kwa muda wa siku nyingi sana, na baada ya kuugua kwa muda wa siku nyingi, yale maumivu yakawa yamehamia ndani. Na mmoja wa mfano halisi juu ya jambo hili ni ndugu yetu Hezekia. Na unasema hali ngumu na maumivu yalikuwaje kwa Hezekia? Nitakufikirisha kidogo, tupite hapo kwa Hezekia. Fikiria mfalme anaumwa. Fikiria mfalme anaumwa. Anaumwa, yuko kitandani. Ana hali ngumu sana ya maisha yake. Na hali ngumu ilisababishwa kwanza na ugonjwa. Ugonjwa wenyewe ulikuwa ni shida. Na mara nyingi watu wanapokuwa pengine wana elimu, pengine wana nyadhifa na wanakuwa na watu wenye vyeo vikubwa, mara nyingi sana kuna vitu wanaona kama vile sio haki yao kuvipata, unless ukutane na watu wanyenyekevu sana. Lakini watu wengi sana wanapokuwa kwenye wadhifa, akiugua anasema nina fedha zangu. Jana kuna mtu mmoja alirusha picha, sijui kama ni ya kweli, lakini niliona kwenye picha kwenye mtandao akionyesha nchi mojawapo Wametupa hela barabarani, wanasema hela haziwezi kutusaidia kitu. Kama tuna hela na bado tunakufa, basi hizi fedha haziwezi kutusaidia kitu. Kwa hiyo inawezekana Hezekia katika kuugua kwake alifika kwenye kipindi kigumu sana, na ugumu mmojawapo kwanza ni maumivu aliyokuwa nayo ya ugonjwa. Huo ulikuwa ni ugumu wa kwanza. Lakini pia kiwango cha kuumwa kwake Hezekia kilikuwa ni kiwango cha kufa. Kilikuwa ni kiwango cha kufa. Na uthibitisho wa kufa na kutokupona kwake, analetewa mtu mkubwa, Nabii Isaya, anakuja kuzungumza naye. Ngoja nikufikirishe kidogo hapo. Umewahi kufikiria maumivu ya taarifa unazozipata wakati unaumwa? Fikiria umeambiwa Mchungaji Kimaro anakuja kwako leo kwa ajili ya kukuombea. Uko kitandani Muhimbili pale, au uko pale Aga Khan Hospital, au uko India, au uko nyumbani, una hali ngumu kabisa, uko kwenye hali ngumu, unasikia tu hiyo sauti. Alafu mchungaji anakuja tena, akija anaanzisha kabisa na nyimbo zile za mwisho mwisho kabisa. Na akija kuanzisha zile nyimbo anakutamkia na maneno kabisa, kwa kweli Bwana ametoa na Bwana ametoa. Na unasikia kabisa hiyo sauti anakuambia. Maana ndio kitu ambacho alikuwa anazungumza Isaya, kwamba kwa kweli hutapona, utakufa. Maana yake ni nini? Hakwenda kumtia moyo, alikwenda kumwambia cha kufanya, kwamba Bwana ungama. Pengine alikuwa anaambiwa ungamo la siri katika dakika zake za mwisho. Anaambiwa Bwana, wewe tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa hakika hutapona, utakufa. Utakufa kwa hakika. Na ni mtumishi mkubwa, anakuja nyumbani kwako, anaanza kukuimbia nyimbo za kuondoka. Anaanza kukuambia juu ya kuondoka kwako bila huruma kabisa. Ulipokuwa unasikia mtumishi mkubwa anakuja nyumbani kwako, ulikuwa una matumaini. Ulipokuwa unasikia mtumishi mchungaji anakuja nyumbani kwako, ulikuwa una matumaini. Na pengine Hezekia alipokuwa anasikia Nabii Isaya anakuja nyumbani kwake, alikuwa na matumaini, anajua sasa mimi natoka, imefika mwisho wangu, sasa ninapona. Halafu taarifa anayoletewa anaambiwa unakufa. Hayo ni maumivu ambayo sio ya kawaida. Ni maumivu mazito sana ambayo sio ya kawaida. Nilitegemea unaniletea faraja. Hata sisi watumishi tunapokwenda kuzungumza na mgonjwa, tunapeleka faraja kwamba kwa hakika utapona. Tunajaribu kutafuta hata mafundisho ya Yesu alivyomfufua Lazaro. Tunajaribu kufundisha juu ya Yesu alivyomwambia yule mtu jitwike godoro lako uende zako. Tuna mafundisho ya faraja juu ya mtu ambaye anapita hali ngumu. Lakini Isaya anakuja anaharibu kabisa. Anazidi kuchoma mkuki mahali penye maumivu. Mimi naumwa, nina hali ngumu kitandani, nimeamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unakuja kuniletea hii taarifa, alafu taarifa unayonipa eti nitakufa. Tulia kidogo hapo hapo kwanza. Duka limekufa, alafu TRA wanakuja kukuambia bwana, sikiliza, unatakiwa kulipa kodi. Anaweza akawa ni Isaya wako. Ndoa imekufa, alafu wakwe wanakuja, yani mna ugomvi na mume wako au na mke wako, alafu wanakuja kukuambia sikiliza, wewe umemtesa sana kijana wetu, umemtesa sana binti yetu. Kazi inapotea, unaona kabisa una hali ngumu kazini, alafu bosi anakuambia yani kwenye hii kazi kwa kweli wewe huwezi kukaa kwenye hii kazi. Angalia hayo maumivu, angalia hayo maumivu, angalia hiyo hali ambayo najaribu kukufikirisha, hali ambayo alikutana nayo Hezekia. Hezekia kwa hali ngumu na maumivu aliyokuwa nayo hakumjibu nabii Isaya. Biblia inasema huyo Hezekia akageuka ukutani. Alipogeuka ukutani akamkumbusha Mungu. Ndipo hapa na kuonyesha sasa maombi ya kumkumbusha Mungu, maombi ya kumkumbusha Mungu, maombi ya kumkumbusha Mungu kwenye mstari huu wa 3 kwenye kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili. Maombi ya kumkumbusha Mungu. Anasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Angalia, nilivyokwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Kwa nini? Baada ya kumkumbusha Mungu alivyokwenda mbele zake katika moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pa Mungu, maana yake alikuwa anajaribu kumkumbusha situation, hali aliyokuwa nayo kabla ya siku ile alipoletewa taarifa. Na jambo hili linatufundisha kitu kizuri sana kwamba kumbe wakati mwingine unapoletewa taarifa, yani una maumivu na unaletewa taarifa ngumu, kumbe hutakiwi kumjibu anayekuletea taarifa. Unatakiwa kuijibu taarifa kwa mwenye taarifa. Hujanielewa? Narudia tena. Hezekia hakumjibu Isaya neno lolote. Isaya akazungumza alichozungumza.
Hezekia akageuka ukutani. Alipogeuka ukutani, Isaya akaondoka akaenda zake. Na alipokwenda zake, huku nyuma Hezekia anazungumza na Mungu, anasema kumbuka, kumbuka, kumbuka. Na Mungu wetu ni Mungu wa haki, hawezi kukupiga, hawezi kuacha wewe upite mahali pagumu asikumbuke fadhili na wema ambao umewahi kuufanya kwenye maisha yako. Kumbuka, anamwambia kumbuka. Yale yalikuwa ni maombi mazito kwa kiwango ambacho mpaka machozi yanamtoka, anaanza kulia. Na alipokuwa anazungumza jambo hili, kuna kitu kikubwa sana nimejifunza hapa. Kumbe anayeleta taarifa hajuagi hali ulionayo, ila ile taarifa inajuaga hali ulionayo, kwa sababu taarifa ilitoka kwa Mungu. Mungu ndo alimtuma nabii kuja kuleta taarifa, na Hezekia akapokea ile taarifa, akageuka ukutani na kumwambia Mungu kumbuka. Alipomwambia Mungu kumbuka, maombi ya kumkumbusha Mungu yalimfanya Mungu akaghairi jambo ambalo amelikusudia, kwamba huyu anakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake, aondoke salama. Kwa lugha nyingine, atengeneze tu. Hata huko vijijini nakumbuka enzi zile, sijui kwa sasa, lakini wakati ule nakumbuka jinsi ambavyo unasikia mgonjwa amemuita mchungaji, na akishamuita mchungaji tu, mchungaji akienda akiondoka pale nyumbani kwa mgonjwa, dakika chache zijazo utasikia kengele inagongwa huko kanisani. Maana yake huyu mtu amefika nyakati zake za mwisho. Pengine Hezekia alipokutana na mtumishi wa Mungu Isaya alikuwa ni katika dakika zake za mwisho, na watu wali expect kwamba sasa anakufa. Isaya alipokuwa anaondoka, pengine alianza, kama alikuwa na simu, alianza kutuma message kwa watumishi wengine, jamani tumuombee mume wake Hezekia, jamani tuombee watoto, tuombee huu mji wa Ashuru, tuombe jamani Hezekia, kwa kweli hebu tuombe tu, kwa sababu mwenzetu atakufa. Ana uhakika kwamba atakufa, lakini taarifa ikaja kwake tena kwamba rudi ukamwambie Hezekia ya kwamba kwa hakika hatakufa, na nitamuongezea miaka 15 na nitamponya na mji huu wa Ashuru kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi. Angalia kumbukumbu nyingine, si kwamba tu Mungu alikumbuka kwa habari ya Hezekia na yale ambayo alimkumbusha juu ya mema ambayo aliyatenda, lakini pia alikumbuka mtumishi wake Daudi juu ya aliyoyafanya. Kwa hiyo Mungu huwa anakumbukaga. Mungu huwa anakumbukaga. Ngoja nikuonyeshe na mstari huu wa kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza na watatu, tumalize hapa. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Hebu tusome hapa kwa pamoja. Biblia inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Mstari wa tatu, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nisikilize, pengine uliwahi kutoa sadaka kwa wagonjwa, pengine uliwakumbuka watu wabaya, watu waliokuwa na mateso nyakati hizo. Pengine kabla ya hali unayopitia leo kuna mambo ambayo uliwahi kuyafanya. Sikwambii juu ya kujihesabia haki, lakini nakuambia juu ya kumkumbusha Mungu yale uliyoyafanya. Katika mstari huu wa Zaburi tunajifunza kitu kikubwa sana. Yaani sijui kama umesoma vizuri pale kwamba uwapo mgonjwa kitandani, Mungu atakumbuka siku ulipowahi kumkumbuka mnyonge, ulipowahi kutoa sadaka kwa mjane, ulipowahi kumsaidia yatima, ulipowahi kufanya jambo fulani. Utakapokuwa mgonjwa kitandani, Mungu atakumbuka unyonge. Atakumbuka unyonge wako na jinsi ambavyo ulimkumbuka, na atakuponya kutoka kwenye magonjwa yako. Hatuishii tu kumwangalia mfalme Hezekia, lakini tunaangalia jinsi ambavyo alikumbusha. Na tutakuwa na maombi mazuri sana jioni ya ukumbusho. Mungu nikumbuke. Kumbuka Mungu wa rehema. Nikumbuke, kumbuka nilivyokuaga na kuja ibadani kila wakati. Sasa sina hata nauli ya kwenda kwenye ibada. Kumbuka jinsi ambavyo niliwahi kutoa na sadaka. Sasa siwezi tena hata kufanya chochote. Kumbuka fungu langu la 10 ambalo nimekuwa nikilitoa kila wakati. Kumbuka, Mungu ni mwaminifu, anakumbuka. Na pengine nimalizie jambo hili, nikupe ushuhuda huu ambao na nitamkaribisha baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro aweze kuhitimisha hapa, maana najua kuna kitu hapa kikubwa ambacho Mungu atatusaidia pia kupita kwenye kinywa cha mtumishi wake. Lakini wakati nakuja asubuhi hii ya leo kutoka redioni, nikawa ndani yangu Roho Mtakatifu ananikumbusha siku za kale sana.
Ananikumbusha mambo ya zamani nikiwa mdogo shule ya msingi. Ananikumbusha mimi nililelewa kwa bibi yangu kule kijijini Tanga. Na nilipokuwa nimelelewa kwa bibi yangu, nilikuwa ni mtoto mdogo pekee wa kiume. Na bibi yangu alikuwa na desturi ya kuwakaribisha wachungaji na watumishi mbalimbali waliokuwa wanakuja pale kwenye kanisa la nyumbani kwetu. Sisi tumekaa karibu na kanisa, na bibi alikuwa kila wakati wakija wageni anasema, jamani, mimi sadaka yangu wageni watakula kwangu. Na nikumbuka wako wachungaji ambao walikuwa wanahamishiwa pale, wakihamishiwa pale bado hajaja na familia yake, wale wachungaji walikuwa wanakula kwetu. Analala pale kwenye nyumba ya kanisa lakini anakula kwetu. Na mimi nimekula kuku za wachungaji sana. Yaani mimi ndio mtoto pekee wa kiume. Nimekula chakula kikipikwa cha wachungaji, nasikia haya, wewe nenda ukale na mchungaji pale. Kwa hiyo nimekula vyakula vya wachungaji kipindi hicho, nimekaa na wachungaji kipindi hicho nikiwa mdogo shule ya msingi, darasa la kwanza, darasa la pili. Nakumbuka hata mchungaji ambaye juzi baba Dr. Eliona Kimaro alimtaja mchungaji Msafiri Mbiru, anakumbuka jambo hili. Dr. Msafiri Mbiru wakati ule alipokuwa mchungaji wa usharika pale, alikuwa anakuja pale nyumbani na ananikumbuka sana. Juzi nilikutana naye Tanga, akanikumbuka sana kwamba wewe ndio yule ulikuwa mdogo. Sasa sikiliza, bibi alifanya wema, akawa anawakaribisha wageni nyumbani, na mimi nikawa ni sehemu tu ya mtu anayefuata wale wageni na kula, mambo ya utotoni. Lakini katika wema huo Mungu amenikumbuka. Leo nimesimama ninahubiri hapa. Yamkini inawezekana ni kile chakula nilichokula. Inawezekana kabisa ni kile chakula nilichokula. Sina namna ya kuondoka kwenye madhabahu kwa sababu Mungu anaikumbuka sadaka ya yule mama mjane, mama wa mchungaji. Sasa ni marehemu amelala mauti, lakini kuna mtu anasimama kwenye madhabahu anahubiri kwa sababu ya ukumbusho. Kwa hiyo hata hivi leo kuna wakati naweza nikamwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka wakati ule, zama zile, kumbuka bibi yangu jinsi ambavyo alinilea. Kwa hiyo Mungu anakumbukaga wema, Mungu anakumbukaga mambo ambayo umeyafanya. Sijui unapita kwenye maumivu na changamoto kubwa kiasi gani, mkumbushe Mungu. Tutakuwa na jioni nzuri ya leo ya kumkumbusha Mungu kwa machozi. Hezekia alikumbusha, hakuishia tu kukumbusha, lakini alilia. Alilia. Na mimi ninakuambia mtu wa Mungu, utakapokuwa unamkumbusha Mungu juu ya mambo ambayo uliwahi kuyafanya, moja ya kitu kitakachokuja ndani yako ni majonzi na kilio. Yale machozi hayatakuwa machozi ya huzuni, yatakuwa ni machozi yatakayoenda mbele za Mungu kumkumbusha Mungu. Na hayo machozi yatamueleza Mungu juu ya hali ulionayo. Kama kwa Hezekia, nabii Isaya aligeuzwa akaja kubadilisha taarifa. Na mimi nikuambie kabisa, kuna taarifa itabadilika kwako utakapokuwa unamkumbusha Mungu. Kuna taarifa kubwa ambayo Mungu ataibadilisha kwako. Yamkini imefika mahali pa mwisho kabisa na unataka kuingia kaburini, una hali ngumu, watu wameshakuambia hilo duka unafunga, watu wameshakuambia hii kampuni inafungwa, watu wameshakuambia vitu vya kufa. Nikwambie, kuna miaka 15 ya Hezekia inakuhusu, na kuna kuponywa mji wako na watoto wako na familia yako vinakuhusu kwa sababu ya wema tu ambao uliwahi kufanya kwenye maisha haya. Pengine nimkaribishe baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro katika wazo hili. Kuna jambo kubwa la kitheolojia ambalo ataendelea kutusaidia hapa. Amen.
Acha niseme Mungu wetu amesema nasi na amesema na ulimwengu waziwazi asubuhi ya leo, na amesema na watu wake ambao wamepita katika kipindi kigumu. Wapo watu walitoa sadaka, wapo watu wametumika kanisani kama wazee wa kanisa, wapo watu wamesimamia majengo ya kanisa, wamesimamia projekti za kanisa, lakini leo wanapita kwenye mapito magumu ya kiuchumi na fedha, na najiuliza nilikosea wapi? Haujakosea popote, lakini Mungu ana kusudi jema la kukurudishia yale yote yaliyoliwa na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi na madumadu. Na mimi nataka nikuambie, kazi ya mwanadamu haifi, ile haki ya Mungu inasimama kukutetea. Na asubuhi ya leo ninasikia nikutangazia kwamba taarifa ulionayo ni taarifa ya kwanza, lakini Mungu ataleta taarifa ya pili, the second report. Na ninaamini ya kwamba Mungu ataweka the second report, na taarifa ambayo inakuja kwenye maisha yako kwa mara hii ni taarifa ya kushangaza ulimwengu. Kuna watu ambao wametembea na taarifa yako ya zamani, na wengine wanasema umefulia, na wengine wanaweza wakatamka namna ambavyo wanaweza wakazungumza. Lakini nataka nikuambie, ipo taarifa ya pili itakayobadilisha kabisa yale mawazo, mazomeo na aibu na fedheha ambazo wakati mwingine watu wamekuwa wakikutamkia katika maisha ya kwako. Ikiwa Mungu alimpa Hezekia taarifa ya pili, ninatamani asubuhi ya leo Mungu akupe taarifa ya pili kwenye maisha yako.
Watu watajiuliza ni kitu gani kimetokea. Ninajua kwa hakika ya kwamba wengi wameshavunjika moyo na wengine wanadhani ya kwamba namna walivyo kwa sasa haliwezekani tena jambo jingine kutokea. Na pengine kuna hata watu wamekwambia, bwana, mpaka hapa ulipofikia, kwa kweli mambo yako yameisha. Hawa ni watu tu wanaozungumza, wengine hata wamelewa. Lakini alikuja Isaya nabii akasema kwa neno la Bwana. Lakini nataka nikuambie, Mungu ikiwa alibadilisha yale mabaya aliyokusudia kuyatenda kwa Hezekia na kuhakikishia kwa neno la Bwana kwenye madhabahu hii, taarifa yako ya kwanza iliyokuhuzunisha Mungu ataiondoa na itakuja taarifa ya pili. Na ni mabadiliko makubwa ambayo yanatokea kwenye maisha ya kwako ambayo yatashangaza ulimwengu kabisa. Wapo wengine wameshajipongeza, wengine wameshafurahia, wengine wanasema kwa kweli kwa sasa hivi mambo yake yameisha. Lakini nataka nikuambie, utaushangaza ulimwengu. God will surprise you. Mungu atakushangaza. Na yale ambayo yatafanyika ni mshangao kwako na ni mshangao kwa wale ambao wanakufahamu. Hicho ndicho nachosikia niseme kutoka ndani ya moyo wangu. Maana yake hata wakati Isaya akitoka nyumbani walipomaliza kumtabiria Hezekia, bila shaka waandishi wa habari walikuwepo na habari zilirushwa dunia nzima haraka kwa WhatsApp, kwa mitandao. Pengine makamu wake alianza kujiandaa na kutengeneza speech za mazishi. Pengine protokali ya ikulu walianza kutengeneza msiba utakavyokuwa, magadeni gani, uwanja upi tutaagia, gwaride litapigwaje. Watu walishafanya maandalizi kwa sababu ni Isaya amesema, na amesema kwa neno la Bwana. Nachojua kitu ambacho nataka nikutie moyo kwamba only prayer, only prayer can change your life. Maombi peke yake ikiwa yalibadilisha kusudi la Mungu ambalo alimtuma Isaya kwa Hezekia, maombi ya Isaya ya Hezekia ikiwa yalibadilisha kabisa kusudi la Mungu, nataka nikuambie maombi yako yatabadilisha kusudi la wanadamu, yatabadilisha kusudi la mapepo, yatabadilisha kusudi la maadui zako, yatabadilisha kusudi la umaskini na ufukara ambao umekufuatilia katika maisha ya kwako. Kwa hiyo wale wale waliotangaza ya kwamba Hezekia anakufa na waandishi wale wale na magazeti yale yale, taarifa ilikuja ya pili ya kwamba tena tunataka kutangaza waziwazi ya kwamba mfalme ameongezewa miaka 15. Kwa hiyo badala ya ule uwanja kutumika kwa mazishi, nafikiri ulitumika kwa sherehe na ngoma. Na mimi nataka nikwambie, Bwana atageuza matanga yako yawe machezo. Yeye atageuza aibu yako iwe heshima. Maana neno la Mungu linasema hivi: hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Na apandaye kwa machozi atavuna kwa vigelegele vya furaha. Na mimi najua ya kwamba wakati huu unapanda kwa machozi, na kuambia furaha yako ipo na vigelegele vyako vipo. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo. Nikuombee wewe ambaye umepita katika mapito haya na mambo mengi yamekufa. Tunazungumzia kampuni zimekufa, mitaji imekufa, biashara zimekufa. Una taarifa ya mambo ya mauti kwenye maisha yako. Una taarifa ya vitu vilivyokufa kuliko vinavyoishi. Acha nikuambie kwa neno la Bwana. Mungu yule aliyesema, kwa Yesu Kristo alisema, tazama nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nataka nikuambie kwa mamlaka ya funguo, tunaenda kufungua maisha yako ambayo yalitabiriwa mauti. Haijalishi ulitabiriwa kufa, haijalishi ulifanyiwa ibada za mazishi, ukafungiwa riziki zako kama maiti na ukaonekana hauna riziki duniani. Lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, maisha yako yanafunguliwa na uhai wako unarejea tena, na utakuwa hai katika Kristo Yesu. Yeye akasema, ninyi mtakuwa hai kwa mimi kama mimi nami nilivyo hai kwa Baba yangu. Basi tulia niombe kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi mwana wa Mungu, na mimi niliye mchungaji na kuhani katika zamu ya kichungaji na kikuhani kwenye madhabahu hii, e Bwana, ninasimama katika madhabahu hii ambayo umeinua kuifikia dunia. Ninawaombea watoto wako ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa kwa sababu ya taarifa mbaya walizo nazo. Na ninajua ya kwamba this is the first report, na nina hakika ya kwamba there is a second report. Na Mungu wa majeshi, umewaachilia neno lako.
Asubuhi ya leo ya kwamba baada ya taarifa hii ya kwanza ya uchungu na machozi na huzuni, ninajua ipo taarifa ya pili, kwa maana taarifa ya kwanza ilikuwa ni Yesu amekufa, naam, wanafunzi na Mariamu wamebeba aibu, na familia yote ya kitume wamebeba aibu na hofu, wamejifungia katika vyumba vya ndani. Lakini alfajiri na mapema siku ya Jumapili, taarifa ya pili ni kwamba Yesu amefufuka, yu hai hata milele na milele. Baba, ninawaombea watoto wako hawa ambao wanapita kwenye magumu kulingana na yale ambayo wameona au wamesikia katika maisha yao. Wengine wanapita katika hali ngumu za kiuchumi na kifedha, wengine hali ngumu katika magonjwa na taabu na misiba, wengine wamepata taarifa ya kwamba sasa wanaenda kufa baada ya majibu haya ya kansa, baada ya majibu haya ya sukari, baada ya majibu haya walionayo ya valvu za moyo zimelegea, majibu ya kidaktari walionayo juu ya figo zao ya kwamba zimefeli, juu ya maisha yao ya kawaida na afya yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, mimi niliye mchungaji na kuhani, ninauliza damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, hiyo damu ya thamani nenayo mema, ikawanenee mema watoto wako kinyume cha mabaya yote. Baba, ninasimama kinyume na roho ya mauti ndani yao. Haijalishi hizo valvu za moyo ambazo tayari zinaonekana kufa, haijalishi mauvimbe walio nayo, haijalishi stage ya kansa ambayo amefikia, haijalishi e Bwana mahali ambako hizo figo zimefika, na tangu sasa kila mara wanasafishwa figo na kuhudhuria kliniki. Ninajua wewe ni Mungu unayeumba figo hata asubuhi ya leo. Katika matumbo ya kina mama mamilioni ya watu wakiumbiwa figo asubuhi hii, wakiumbiwa moyo, wakiumbiwa mambo mapya katika maisha yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu sawa sawa na neno lako, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho za mauti na kuzimu. Tunauliza e Bwana, roho ya uzima na uponyaji, acha watu hawa wakaumbike kwa upya, mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, acha wakaumbike kwa upya. Ninavunja roho la mauti na mateso na laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako hapa ambao wana taarifa ya madeni, wana taarifa ya nyumba zao kuuzwa, wana taarifa ya kufungwa, wana taarifa ya kufunguliwa mashitaka na kesi kwa sababu ya madeni makubwa ambayo wanadaiwa, wana taarifa ya kufilisika, wana taarifa ya akaunti zao walizotegemea za kuendeshea kampuni zimefungwa, na wana migogoro mingi ya kifedha, wana migogoro mingi ya kodi. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama ulivyolituma neno lako e Bwana asubuhi ya leo, ninasimama kinyume na habari mbaya, ninakemea taarifa mbaya ndani yao, na nyumba hii ambayo imezoea taarifa mbaya, na kitanda hiki ambacho mtoto wako analala akilia usiku na mchana, na mto na godoro limeloa na machozi kwa sababu ya habari mbaya. Kuta na viambaza vya nyumba hii vimezoea habari mbaya. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyemkumbuka Mefibosheti katika uzao wa Sauli, ukamwonea huruma e Bwana, kwa ajili ya agano la Daudi na Yonathan, ninakusihi ukumbuke wema huu e Mungu wa majeshi, ukumbuke wema huu e Bwana wa mabwana, ukumbuke wema huu e Bwana. Kumbuke mtumishi wako mfalme, kumbuka yale ambayo amefanya, kumbuka sadaka alizotoa, kumbuka na machozi hata ya vizazi vilivyopita. Angalia wema wa watu waliopita, vizazi vilivyopita vilivyo vingi, ambavyo e Bwana wazazi hao waliinua hata wakampa mtu maji ya kunywa akapona katika uharibifu wake. Wengine walikaribisha makuhani na wachungaji katika nyumba zao. Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, kumbuka e Bwana ukawatendee kwa ukarimu. Kumbuka mtumishi wako amekuwa mzee wa kanisa, kumbuka mikono yake imebeba sadaka na kuzileta madhabahuni, ameshika vyombo vitakatifu vya sakramenti ya meza ya Bwana, ameisogelea madhabahu yako e Bwana. Kumbuka na dhabihu na sadaka, kumbuka na wema aliyofanya, kumbuka sadaka alizotoa kanisani, kuhudhuria vikao vya mabaraza, kutumia muda wake mwingi kanisani. Usimwaibishe e Bwana juu ya mapito haya ambayo anapitia. Ninakukumbusha kwenye madhabahu hii, tenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kumbuka wachungaji wanaoumwa, kumbuka mapadri wanaoteseka na kansa, wanaosafa ndani yao, nao walikutumikia kwenye madhabahu. Mungu ukumbuke mikono yao ilibeba vyombo vitakatifu vya madhabahu yako, uwaponye katika magonjwa yao, uwainue kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka na uzao wao, angalia watoto Walioharibika, e Bwana, angalia jinsi wamegeuka, wengine mateja, wengine machangudoa. Kumbuka wazazi wao walivyotumika katika kanisa. Kumbuka wengine waliimba kwaya. Kumbuka wengine wametumika kwenye madhabahu yako. Kumbuka wengine ni watoto wa wachungaji. Bwana, usimame ukawatetee watoto wako kama ulivyomkumbuka Isaya. Ndivyo ninavyokusii e Bwana, uwakumbuke watu wako, ukumbuke uzao wako, ukumbuke taifa lako, ukumbuke urithi wako. E Bwana wa mabwana, nyesha mvua ya neema juu ya urithi huu uliochoka. E Bwana, nyesha mvua ya neema juu ya urithi huu uliochoka. Jehova Elishadai, nyesha mvua ya neema juu ya urithi huu uliochoka. E Bwana, damu yako ya thamani ikinena mema. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo, jambo jipya likatokee. Asante e Bwana, maana tangu sasa ikiwa laana imewatafuna watu wako, na ikiwa wamesahauliwa, na ikiwa mauti ilikuwa inaenda kwa kasi juu yao, mauti ya kila namna, mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, mauti ya kifedha na kiuchumi, ikiwa imetembea kwenye familia hii, leo ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe ya kwamba e mauti, umezuiliwa tangu sasa. Naam, e mauti, ninakupinga kwa pingamizi la haki kwa damu ya Yesu Kristo. Kama mauti ya Hezekia ilivyozuiliwa, ndivyo ambavyo mauti katika nyumba hii na familia hii na kampuni hii na biashara hii na watu wa Mungu, hiyo mauti imezuiliwa. Ninaipinga katika pingamizi la haki kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki watu wako na nguvu yako hata asubuhi ya leo. Pende kusema na kanisa lako waziwazi, nguvu yako ya kimbingu ikapate kuwafunika watu wako, na asubuhi ya leo uende na kanisa lako e Bwana, wala usinyamaze. Baba, ukawakumbuke watoto wako na kuwatendea kwa ukarimu. Saa hii Mungu wa rehema, ninaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanasukumwa ndani ya mioyo yao na kushuhudiwa na Roho Mtakatifu katika kutoa kwenye online kwa njia ya M-Pesa. Baba, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Ninaomba sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi, unyeshe mvua ya baraka na neema, uwaondoe katika hali ngumu watoto wako, ufungue njia na mapito yetu e Bwana. Baba, tubarikie sisi na sadaka zetu, uzipokee kwako mbinguni e Mungu wa rehema, uwabariki watu wako. Asante, maana tangu sasa umeenda kuleta jambo jipya katika maisha yao na taarifa mpya juu ya maisha ya huyu mtu tangu leo kwa damu ya Yesu. Bariki hata njia na mapito anayopitia leo. Ninawaombea ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, wote wasafirio angani, nchi kavu na baharini, kwa shauri la amani. Wenye safari za ndani na nje ya Dar es Salaam, ninawafunika na damu ya Yesu. Haupo mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini. Bwana, uwabariki watu wako katika safari zao zote, mataifa mbalimbali, Papa, mahali popote pale walipo, uso wako uende pamoja nao. Bwana, utubariki sasa na nguvu yako ikae pamoja nasi daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, amen. Mabibi na mabwana, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa kuwa hukujizuilia, naam hukunizuilia mwanao wa pekee kumtoa sadaka, kukubariki nitakubariki. Nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki. Na mimi najua ya kwamba ni kiapo cha Mungu kukubariki katika maisha ya kwako. Na ninyi wote mnaomtegemea Bwana, pokeeni mbaraka wa Bwana asubuhi hii ya leo katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mungu azikumbuke fadhili zako, matendo mema uliofanya kama yale ya Dorkasi hata akafufuliwa kutoka kwa wafu. Mungu wa majeshi akumbuke nafasi yako na muda wako uliotumia kanisani. Mungu wa majeshi afungue njia zako. Mungu wa majeshi akukumbuke katika unyonge ulio nao. Tazama, nimekubariki nawe utabarikiwa daima. Tumekubariki kutoka nyumbani mwa Bwana, naam utabarikiwa daima. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.